Kwingineko, wakazi wenye hasira walivamia na kuchoma nyumba ya mshukiwa mkuu wa mauaji aliyekuwa daktari wa meno katika hospitali ya rufaa ya Iten Simion Cheboi, ambaye mwili wake ulipatikana hapo jana saa 1:30 usiku ukiwa umetupwa kwenye msitu ya Anin. Akithibitisha kisa hicho, naibu kamishna wa eneo la Keiyo Kaskazini Julius Maiyo alikashifu kitendo cha wakazi hao cha kuchukua sheria mikononi mwao na kuchoma nyumba ya mama wa mshukiwa ambaye alionekana wa mwisho akiwa na daktari huyo kabla ya mwili wake kupatikana baada ya siku 7. Maiyo ameongeza kuwa maafisa wa usalama wanaendelea na uchunguzi ili kuwatambua wahusika, huku mama mshukiwa akiendelea kuzuiwa katika kituo cha polisi.
Tunasikitika leo kwamba watu walichukulia sheria mikononi mwao na kuweza kuchoma nyumba ya the main suspect. Hivi majuzi, karibu wiki moja iliyopita, kuna daktari mmoja wa meno ambaye alipotea, aliripotiwa kupotea. Tukaanza kutafuta machifu na manaibu wao pamoja na members of the public wakamtafuta hadi jana jioni ambapo karibu saa 12:30 ndio mwili ukapatikana wa huyo daktari ikiwa imekuwa decomposed. The main suspect alikamatwa jana baada ya kutoroka. Ningependa pia kutoa wito kwa raia, the members of the public, kwamba kitu kikitokea wasichukulie sheria mikononi mwao, because nataka niwahakikishie kwamba saa hii tunapoongea polisi wanaendelea na uchunguzi.